Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Welcome to Mafia Island, an untouched paradise where nature thrives in harmony. Located off the coast of Tanzania, this hidden gem offers a unique ecotourism experience like no other. Here, vibrant coral reefs, lush forests, and pristine beaches await you. From swimming with whale sharks, the gentle giants of the sea, to exploring the rich marine life of the Indian Ocean, every corner of Mafia Island tells a story of biodiversity and natural beauty. Discover the island's rich culture, its proud heritage, and the warm, welcoming communities that have lived in harmony with nature for generations. Experience sustainable tourism practices that protect this delicate ecosystem while offering you an unforgettable adventure. Mafia Island is more than a destination. It's a journey into the heart of conservation. Here, you can explore the island's marine parks, trek through ancient mangrove forests, and observe diverse wildlife in their natural habitat, all while contributing to the preservation of this pristine environment. Come, immerse yourself in a place where nature reigns supreme, and every step you take helps preserve it for generations to come. Mafia Island, for the traveler who wants more than just a destination, but a deeper connection to the world's wonders. Mafia Island, ecotourism at its purest.
Anaitwa MC Zomofa na wimbo unaitwa Kitambo Kile, ni ingizo jipya kwenye chati ya Singeli Countdown na Usobana, na imesimama kwenye nafasi ya 7 wiki hii. Na kabla ya hapo alitazama amepiga nani kutoka kwa Balaa MC, ni ingizo jipya imeingia wiki iliyopita, lakini bado inaendelea kufanya vizuri. Karibu sana, hii ndio sehemu ambayo tunahesabu ngoma 10 kali za Singeli kwenye mfumo wa video, na naona unaona video una enjoy, lakini pia tunakuwa na watu maalum hapa kama ambavyo leo tumebarikiwa kuwa na mkurugenzi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania, Mheshimiwa Ernest Mwamwaja. Tuko naye hapa na tumeanza kuzungumza naye mambo mengi mazuri yanayohusiana na utalii wetu wa Tanzania. Na kabla ya video ya MC Zo kuchezwa hapo, uliona hapo kuna vivutio vingi tumevionyesha kupitia TV yako na umeviona, na wakati hiyo video inaendelea hapa tulikuwa off mic. Bwana Mheshimiwa Ernest hapa akawa ananipa somo kuhusiana na hiyo video, nikasema tukirudi tutaanza na hilo. Hivi unajua kama kuna papapotwe? Eti ndugu yangu unanitazama, unajua kama kuna papapotwe? Tulikuwa tunazungumza mimi na wewe hapa mheshimiwa. Hichi kiumbe tunachokiona hapo umeniambia kinaitwa papapotwe wakati tuko off mic. Hem, naomba utuelezee kidogo.
Yes, hiyo ndio tunasema kwamba Tanzania kwa kweli hakuna nchi ambayo inaweza ikasema inakaribia Tanzania au kuipita tunapokuwa tukizungumzia masuala ya vivutio hasa hivi vya asili.
Yeah. Yeah.
Sasa hicho ni kisiwa cha Mafia.
Yeah.
Na Mafia pale si mbali kutoka Dar es Salaam, kwa ndege ni dakika 20 tumefika.
20, yeah.
Lakini kuna boti wengine wanapitia Kilwa. Kwa hiyo ni kisiwa ambacho kwa kweli kina kila kitu. Kuna utalii huu tunaita ni ecotourism kwa Kiingereza, utalii unaotunza mazingira na kuweka utalii endelevu.
Yeah.
Kwa hiyo tuna mahoteli mbalimbali pale, lakini kivutio kikubwa ni mazao ya bahari.
Yeah.
Sasa baharini kule kuna mambo mengi kwa kweli, na tuna bahati Tanzania kutokana na kwamba kisiwa hiki pengine watazamaji wajue kwamba ni hifadhi. Wasidhani tu kuna hifadhi za ardhini tu za Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro, tuna hifadhi za maeneo ya bahari.
Yeah. Yeah, yeah.
Kisiwa cha Mafia hiki, eneo kubwa pale la bahari limehifadhiwa, unaingia kwa kibali kama ambavyo ukienda Serengeti ukatizi tu kuna geti.
Okay. Kuna kibali maalum.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ni eneo kwamba limetunzwa na serikali.
Na serikali.
Hakuna uvuvi wa tunaofanya kitoweo au nini, limetunzwa vizuri sana. Sasa moja kati ya vivutio vikubwa sana ni uhamaji huu wa huyu samaki mkubwa. Ndio samaki mkubwa zaidi duniani, ni samaki mkubwa zaidi duniani, anaitwa papa poto Kiswahili, na kwa lugha ya kigeni anaitwa whale shark.
Papapotwe. Okay. Okay. Okay.
Whale shark.
Sasa ni mkubwa kwelikweli, unaweza kuona size ya yule mtu, hata bawa tu ni kubwa kuliko mtu mzima wewe.
Yeah. Wakati uko off mic, mkurugenzi, uliniambia huyu Papa Potwe kwa mwaka anakuja mara moja.
Kwa mwaka anafanya migration, wanatembea umbali mrefu sana hao samaki kwa kweli, ni kama manyangumi yale yanatembea au makobe ya bahari yale.
I say.
Kwa hiyo akipita hapa kwa kipindi kile kile cha mwaka, basi watapita tena, watakwenda mzunguka bahari Hindi, Atlantic, wapi,
Okay. Kwa hiyo kama anapita mwezi huu wa tano, maana yake mpaka mwezi wa tano mwakani atarudi.
atarudi tena. Yes, na tumekuwa tukiwapata hao kila mwaka, na wanapokuja kama hivi katika matembezi yao haya, kwa kweli yanavutia watalii wengi.
Okay.
Utaona kuna boti pale, kuna watalii wale wanatembea karibu. Sasa tofauti na papa mwingine, papa mwingine huwezi kumsogelea hivi, umekwenda dakika moja.
Ni changamoto. Na huyu Papa Potwe analiwa.
Sasa hili eneo limehifadhiwa. Kwa kweli hakuna uvuvi wote hapo.
Okay.
Lakini nadhani sijasikia watu wakifanya popote
Hajawahi kuvuliwa.
kitoweo, sijajua kwa huko, kwa sababu wanakuja kwa migration hiyo ya kila mwaka, basi nadhani kuna utaratibu wa kuwatunza watu wasiweze kuwavuna kwa ajili ya kitoweo.
Yeah. Okay, tuame kidogo. Naona vijana wa maeneo ya Forodhani pale Zanzibar wamefanikiwa mno kuwavutia wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Hakuna mzungu ama mtu yoyote kutoka taifa lingine anakuja Tanzania akaenda Zanzibar asitamani kwenda Forodhani. Kwenye upande huo wamefanikiwa sana. Natamani kujua kwanza mafanikio na takwimu za kiutalii pale Forodhani, lakini pia swali hilo hilo nitatamani pia kuliongezea, kwa nini Dar es Salaam hatuna kivutio kama Forodhani?
Ni kweli wale ni makachu wale, wamevutia sana kwa kweli, na ni ubunifu tuseme, ni ubunifu ambao vijana wamekuwa nao na kusema kwamba tukifanya kitu hiki, tukaruka, tukadive, tukapeleka message fulani, basi watalii watakuja. Na kweli kama tulivyosema kwamba watalii wanashawishika na mambo mbalimbali ya asili, haya tumeongelea mambo ya vyakula, lakini hata ubunifu, michezo mbalimbali itavutia madumu package kwa namna fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumeona mara nyingi na mimi nimefika pale personally Forodhani, kwa maana utalii wa vyakula hasa vya mazao ya bahari uko mwingi sana pale. Ukienda kuanzia Urojo na kuendelea usiku nafikiri mchana. Yes, mchana.
Pamechangamka sana ya.
Lakini na vijana wale nao wamekuwa wakichagiza kwa maana ya kuongeza kionjo. Sasa kwa takwimu nadhani wenzetu wa tunasema wadau wetu ambao hasa wanaoshughulika na mambo ya utalii kwa Zanzibar, ZCT, kamisheni ya utalii Zanzibar ambao ndio kama TTB ya huku.
Yeah.
Yes, watakuwa na takwimu na kama tulivyosema, pengine si takwimu tu ya nani anakwenda pale Forodhani, lakini takwimu ya watalii ambao wanakwenda Zanzibar kwa mwaka, na wengi wao of course wataenda Forodhani pamoja na kule wanaita shamba kwa maana ya beaches za kule kaskazini. Kwa hiyo pengine sitakuwa na takwimu za moja kwa moja, lakini kwa kweli tunaona kwamba watalii wengi Forodhani imekaa kichwani kwao.
Nzuri ya, okay.
Na kwa nini wengi wanakwenda? Kwamba iko katika packages au vifurushi ambavyo wanapewa toka kitoka huko Ulaya, Marekani na maeneo mengine, anaambiwa kuna Forodhani.
Anaambiwa kuna Forodhani. Yeah. Yeah.
Na wale watu kama unavyojua, si tu kwamba wanapika vyakula vya aina mbalimbali, wanafanya michezo, lakini hata lugha, wanaweza kuongea lugha nyingi.
Yeah, wanazungumza vizuri.
Sasa unaona ubunifu ule, si tu michezo, si tu aina ya vyakula wanavyopika na mapishi mbalimbali. Pale kuna mapishi mbalimbali kweli kweli, lakini hata lugha. Ukienda pale wewe ni Mchina bwana, utaenda nao sambamba.
Watu wanazungumza Kichina.
Yes, ukienda pale Mjapani
Yeah. Watu wanaongea. Yaani kuna kila kitu.
kuna kila kitu.
Yes, mimi nimefika pia Zanzibar mara kadhaa na nimekuwa nikienda hapo Forodhani.
Yes.
Nikawa najiuliza kama sababu Zanzibar ni Tanzania na bara huku ni Tanzania na sisi wote ni kitu kimoja. Nikasema kwa nini kitu bora kama kile hatujawahi kukiiga kwa fukwe za Dar es Salaam ama kwenye baadhi ya mikoa ambayo ina bahari?
Ni kweli, labda sasa tu tulirudisha hilo kwa wadau wetu
Yeah.
na nafikiri umetoa chagizo zuri kwamba na sisi tuna maeneo mbalimbali Yanaweza silingane kabisa na lile la pale, lakini tuna kama ni fukwe na sisi tunazo, lakini sio lazima uwe kwenye fukwe.
Mm.
Inawezekana katika maeneo mbalimbali mengine. Najaribu kupiga picha tu, kwa mfano iwe Arusha, iwe Moshi, unapoenda Kilimanjaro au maeneo mengine yapo, lakini pengine hayajaibuka kwa kasi na kwa nguvu kama ilivyoibuka eneo lile.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni ubunifu tu, vijana wetu wakikaa wakibuni kwa namna mbalimbali, hasa katika mikusanyiko ya watalii.
Yeah.
Wanapokwenda katika mikusanyiko ya watalii, iwe tu ni ubunifu kama ule, lakini kwa mfano watalii wetu wanapokwenda Bagamoyo, tuna chuo cha sanaa pale Tasuba.
Tasuba. Mm.
Sasa nini wanafanya katika kuchagiza namna ile? Tuna beach zile nzuri kabisa kabisa, koko pale najua tuna mihogo
Yeah, mishkaki, samaki.
na tuna farasi wale wanakwenda na kurudi. Si lazima watalii wa nje, lakini nini tunaweza kufanya hata watalii wetu wa ndani, marika mbalimbali, watoto wakienda pale wafurahie kitu gani?
Yeah.
Na watalii wanapenda kitu ambacho na wao wanajisikia ni part ya kile kitu. Kwa hiyo fanya kitu, buni kitu ambacho kitawafanya na wao wawe engaged physically.
Okay.
Kama ni mchezo, kama ni nini, wajifunze. Tumesema masuala kwamba wanapokwenda waende kwenye process ile, mchakato wa ile shughuli wanayofanya.
Mm.
Kwa hiyo wale wakifika wanafundisha nao watalii wana jump na hivi.
Yeah.
Kwa tuna ubunifu, wakija nao wajione ni part ya ule ubunifu ambao tunaweka. Kwa hiyo tunatoa chagizo hili kwa wadau wetu mbalimbali, hasa kwa vijana.
Okay, kwa wadau ya. Okay, mkurugenzi, muziki nao ni sehemu ya utalii kabisa. Maana upekee wa muziki wa Singeli naamini kabisa unaweza kutumika kama moja ya vivutio vya utalii hapa nchini. Najua serikali inafanya juhudi mbalimbali ili kuupa thamani muziki wa Singeli, ila nataka kujua sasa kwa upande wako wewe, unautazamaje muziki wa Singeli? Bana, kama kivutio.
Niseme muziki ni kivutio kikubwa sana. Bado hatujatendea haki muziki yetu.
Mm.
I have to say, I have to be honest. Tumesema wenzetu, na ndio hili kwamba kwa sababu tuna kila kitu kingine tunadhani kwamba hivi vingine haviwezi kukua na kuwa sehemu kubwa ya utalii.
Mm.
Niseme tu kuna maeneo duniani sisi tunapata watalii wa kigeni milioni 2 na kidogo zaidi, milioni 2,100,000, milioni 2,200,000, na hapo tumevuka kweli kweli.
Mm. Yeah.
Mwaka jana wa kimataifa wa kigeni kuja huku, takwimu kubwa ilikuwa ni milioni 1.5, tumefika milioni 2. Maana ni kwa juhudi kubwa ya Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia filamu zake, lakini kupitia uhamasishaji, kupitia uwekezaji na hivi.
Samia Suluhu Hassan.
Lakini kuna nchi Bwana Samio, nikwambie tu kwamba matamasha yao ya muziki, tamasha moja tu linaweza likavutia watazamaji na washiriki zaidi ya milioni 3.
Mm. I say.
Tamasha moja tu. Tunakumbuka aina za muziki hizi ambazo ziko kwa wenzetu, ukianzia rock, ni muziki ilianzishwa kule zamani Marekani, muziki ya jazz kwa mfano, hata hizi reggae, tuna hip hop hizi kule Marekani wakati ule Moses Projects na nini.
Yeah.
Kuna nchi au miji, Rio de Janeiro Brazil, sawa wana samba, lakini ndio wenye tamasha kubwa kwelikweli la muziki wa rock.
Yeah. Mm. Mm.
Na uona sasa ilivyohama kutoka Marekani kaskazini kwenda Marekani kusini, na imeweza kubamba kwelikweli.
Yeah. Mm.
Hapa kwetu karibu yetu tu hapa Spain, wana eneo la fukwe la starehe Ibiza.
Mm.
Kuna makonseti makubwa kwelikweli.
Mm. Yanafanyika ya.
Ukienda Miami Marekani, Maloki kule na nini. Kwa hiyo natoa mfano tu kuonyesha nguvu ya muziki ilivyo katika kuvutia watalii mamilioni kwa mamilioni.
Mm. Yeah.
Sasa hata karibu tu hapa Zanzibar, kama unakumbuka, kuna matamasha ya muziki yale Sauti za Busara si ndio?
Yeah, yanafanyika. Sauti za Busara ya na mengine ya. Mm.
Sasa tuna muziki wetu Singeli, tayari umeshapata platform kubwa sana na kutangazwa kwamba chimbuko lake ni Tanzania, asili yake sasa ni ya kwetu, kwa maana ya hata ujumbe, kwa sababu muziki sasa si tu tunausikiliza hivi, lakini tukiutafsiri unatupa chimbuko vile vile.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yes, unatupa chimbuko. Ukisikiliza hip hop una system yake ya mapigo ya ujumbe inatokana na chimbuko lake.
Ehe. Kwa hiyo tuna wadau wengi ambao wangevutika na masuala ya muziki, hasa muziki wa Singeli. Kwa sasa you never know. Kuna watu wenye interest ya kujua histories za muziki, sanaa ya muziki, ufundi wa muziki. Tukitangaza hii kwa kweli watakuja kwa wingi kweli kweli. Sasa nguvu ya muziki kwa maana ya utavutia marika fulani kwa wingi fulani basi lakini ili sasa uweze kuwa na nguvu kwenye utalii, of course kuna process inabidi iende. Kuna utalii wa matukio, event tourism. Muziki ndo naingia pale, matamasha haya ndo yanaingia pale. Sasa ni lazima sasa ufungamanishwe na hivi vifurushi vya utalii nilivyosema hivi, lazima uwe promoted.
Yeah.
Yes. Sasa mtalii anapokuja lazima story iwe imeandaliwa, content ile imeandaliwa vizuri, ikapelekwa katika channel za promotion.
Yeah.
Tunafahamu kabisa kwamba kama ni utalii wa kimataifa basi wanaokwenda kupromote ule utalii wa kimataifa ni hao wenzetu wakala wa utalii na wakala wa safari, bodi za utalii kama sie na wadau ambao tunaenda kupromote pamoja. Sasa ni kwa namna gani tunaufungamanisha na vivutio na vifurushi vya utalii kwa ujumla. Mtalii anapokuja utalii unakuwa na thamani zaidi kama una vionjo mbalimbali.
Yeah.
Hawezi kutoka Ulaya akaja tu akaenda Serengeti akarudi, haitoshi.
Yeah. Kweli.
Aje Serengeti ni mnyama yule, aje kwa Masai ni utamaduni ule, aende mlima Kilimanjaro ni exercise ya mwili, aje kwenye mziki sasa, aha, anapata historia pata burudani, pata kuelewa, pata kufurahi tu yeye physically na emotionally.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa kweli of course bado kuna kazi, lakini kwa sababu tayari tuna platform hasa platform yenu nyie Singeli Countdown, na juhudi mnazofanya tunaziona kwenye Instagram, ziko kwenye kumbukumbu.
Yeah. Yeah.
Sasa wataanza kuziona hawa makala wetu wataanza kuziona, sio makala wetu ndani tu na makala wa nje, kwa sababu uzuri wa utalii ni kwamba hawa wauza utalii, mawakala hawa always wana hamu ya nini kiongezeke katika vifurushi vyao, zile package zao.
Wa nje hapo. Yeah. Yeah.
Unapoongeza kionjo kipya, wewe unaanza kuongeza kionjo kipya, ndio unaoteka soko.
Yeah.
Umenipata vizuri eh?
Nakuelewa?
Yes. Ukipeleka sokoni umeipackage vizuri, hey, watalii wangu njooni, mtaenda huku mtaenda huku, lakini kuna Singeli, tamasha ya Singeli somewhere.
Yeah. Kweli.
Litauza vibaya sana. Kwa hiyo ni namna tu ya kupackage hivyo ili sasa lichukuliwe sasa na wadau wetu hawa, hasa ni wakala wa utalii hawa, mahoteli ya kitalii, maloji ya kitalii haya. Yes. Kwamba jamani njooni Serengeti loji fulani, lakini baada ya kuzunguka na mabaluni au magari yale ya mbugani, basi tapata muziki.
Tupata muziki.
Inafanyika, si kwamba ifanyike kwa sasa. Kuna vikundi vidogo vidogo ambavyo tunashukuru kwamba maloji mbalimbali na wakala mbalimbali yanavichukua na kwenda kuentertain wageni wakiwa porini kule na maeneo mengine. Niseme tu kwa kuna hiki kikundi yule bwana nilisoma naye zamani One Star
One star. Yeah.
nakutana naye sana Serengeti wapi akienda kuperform.
Ah, anafanya vizuri sana international.
Hata hapa ndani soko la utalii la ndani, ukiacha la nje na nyoka wake wale na nini. Kwa hiyo ni mfano mdogo tu. Sasa ikiletwa katika mawanda ya tamasha, tukaweka vipaji pale, tukavutia hata West Africa, tukavutia West Africa, South Africa, njooni sasa tuone Singeli. Na hiyo itasaidia kukuza hata muziki wenyewe. Utalii unasaidia kukuza sanaa ya ndani. Yes, unapopata interest kubwa na wewe utataka kuboresha sanaa yako iende kimataifa, iuzike zaidi, lakini hata wasanii wetu wao sasa waweze kwenda kimataifa.
Yeah. Kwenda, yes.
Yes.
Bana, tupo na mkurugenzi wa masoko Bodi ya Utalii Tanzania, Mheshimiwa Ernest Mwamwaja, au sio bwana? Tuko naye hapa na tumeanza kuzungumza naye mambo mengi, na kwa bahati nzuri pia ametupitisha kwenye maeneo mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na utalii. Hii ni Singeli Countdown na tunahesabu ngoma 10 kali za Singeli na tushaanza kufanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo, na sasa hivi nataka tukaitazame video kwenye nafasi ya 6 Tukirudi hapa tutakuja kuendeleza mazungumzo yetu na Mheshimiwa Ernest na tutakuwa tunaelekea kumaliza maliza kabisa. Endelea kukaa hapo hapo, hapa ni TVE. E bwana, mimi ni Wakenyaji Samio Love, balozi wa maduka ya Robian Fashion, na leo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anapendeza na ana shine kupitia maduka ya Robian Fashion, na usio wewe pia unayenitazama una nafasi ya kusogea hapa Kinondoni Studio kuna kuelekea Mwananyamala, lakini pia nyuma ya kituo cha mafuta hapa kwa Mwanamboka, pembezoni kabisa mwa duka hili kuna duka lingine maalum kwa ajili ya nguo za watoto. Nia na madhumuni ya Robian Fashion ni anataka kila Mtanzania apendeze, si unanielewa vizuri? Ni haki yako kupendeza, au bwana? Lakini ukisikiza pia EFM kupitia kipindi cha Genge Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku mpaka saa 5, lakini pia Funga Mtaa Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 mchana, msikilizaji mmoja anapata ofa ya kuja kupendeza kwenye maduka haya ya Robian Fashion. Sijui tunaelewana vizuri? Lakini pia ukiacha hilo, au bwana, ukitazama Singeli Countdown TVE kila Jumatano saa 3 usiku mpaka saa 5 unaweza pia kupata mashavu ya kupendeza. Kwa sababu mimi niko hapa, ndio maana nataka kila anayenitazama na anayenisikiliza aweze kufika hapa na kupendeza. Lakini hata wewe ambaye hujapata shavu la kupendeza kupitia vipindi vyetu, una nafasi ya kuja kutembelea maduka haya na ukachagua unachokitaka na ukashine kama ambavyo wengine wanashine. Oya, sio poa. Hii ndio Robian Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.